Prostitute ameandika barua kwa kutumia nembo yetu ya bunge na akiandika kama mbunge. Mimi nafikiri ni wakati mwafaka sisi wabunge ambao tunalipenda taifa letu wote kwa umoja wetu tuandike na sisi barua huko huko alikoandika kuelezea na kujibu vizuri haya ambayo amesema Zitto ndani ya barua hili, na tusaini wabunge wote ili tulipeleke wajue kwamba huyu ni muhuni mmoja ambao kikubwa anachohangaika nacho ni maslahi yake binafsi kisiasa. Unajua juzi tu amejiunga na Kibwetere. Unajua kuna uhusiano wa Kibwetere, kama mnamkumbuka yule wa Uganda aliyejifungia ndani na waumini wake akajiunguza. Hizo ni akili, ni matatizo. Ukienda kwenye afya unaweza ukakuta ni matatizo ya akili yanayotokea watu kwa wakati fulani. Sasa leo anapanda mabega sana kwa sababu kwa muda mfupi amejiunga na Kibwetere, wameunganisha chama na hisi sasa ACT ni chama kikubwa sana kwenye taifa letu hili. Leo ukienda kwenye wilaya yangu ya Siha, Mheshimiwa Msiba, ukienda huwezi ukakuta kwamba kuna ofisi ya ACT Wazalendo. Nenda kwenye wilaya mbalimbali. Lakini leo anazungumza kama kiongozi mkuu wa chama chake. Maana yake unashindwa kuelewa anachokisema. Lakini nianze kwa kusema kwamba Mheshimiwa ndugu yetu Zitto, tuelewe tu kwamba katika hii dunia kuna watu ambao wanatumika na watu ambao ni waizi wa rasilimali za kidunia. Hawa watu walijitahidi kuingia Ikulu yetu ili waweze kunyonya uchumi wa taifa hili letu la Tanzania kwa kutumia mlango wa siasa. Walitaka kupitia kwa kupitia mlango wa siasa, na walitaka kupitia kambi nayoijua vizuri sana ambayo ni kambi upande wa upinzani, na wakafadhili kwa fedha nyingi ambayo hatukujua hizi pesa ambazo zilipelekwa upande wa upinzani na hawa wadau ambao hata sasa Zitto anazunguka nao kuwaomba fedha kwa ajili ya uchaguzi na kufanya vurugu kwenye taifa hili. Hatukujua wapinzani wangefika Ikulu wangewezaje kurudisha hizi fedha. Kilichotokea baada ya Rais John Pombe Magufuli ilivyoshindikana, CCM ikajipanga vizuri na mwisho wa siku haikuwezekana huo mkakati wa kisiasa wa kuingia Ikulu kwa njia ya siasa. Sasa hali imezidi kuwa mbaya kwamba hata sisi wabunge tuliokuwa upande ule wa upinzani sasa tumeanza kurudi upande wa CCM, wa madiwani mbalimbali wanarudi. Mnaona yanayotokea Arusha, Lema amebakia mwenyewe kule Arusha. Sasa utakachokuja kugundua, wamegundua sasa mkakati wa kuingia ndani ya Ikulu ya Tanzania kwa njia ya kununua Watanzania, kwa njia ya kununua wanasiasa wachache kwa masilahi yao. Wamegundua sasa haiwezekani tena. Wameamua sasa kutafuta namna ambayo watasababisha ili taifa lisitawalike, pawepo na fujo kama ambavyo iliyoko Burundi, kama ambavyo iliyoko Rwanda, ili sasa hawa wanyonyaji wa rasilimali za kidunia waweze sasa kufanya kama mbu anavyonyonya damu, kutumia ile proboscis yake kunyonya rasilimali za taifa hili wanavyotaka. Na sasa maajenti wao ni kina Zitto Kabwe. Ndio maana utaona leo Zitto Kabwe anaandika barua, anaandika na NGO mbalimbali ambazo zimejitokeza kumsupport, na nafikiri ndugu yangu Msiba amemtaja huyo mama ambaye sijui ni mama sijui ni mwanaume ambaye anamsaidia ndugu yetu Zitto. Lakini ukitizama anazunguka duniani na anasema kwenye barua yake atakuwa Washington DC nafikiri mwezi huu tarehe 28. Anataja atakuwa Washington DC. Anasema anaomba aonekane aweze kueleza matatizo yaliyoko Tanzania. Lakini Zitto Kabwe anashindwa kukumbuka kwamba wakati Rais John Pombe Magufuli anasema tunawenda kuwekeza kwenye bwawa la Nyerere, yeye na genge lake na Chadema na wengine walipinga wakasema sio uwekezaji mzuri, na hata hawa wanyonyaji wakajaribu kumuunga mkono kwamba hili sio jambo zuri. Na kama mnakumbuka kwenye bunge tulibishana sana na nikawaambia huu mradi wa Stiegler's Gorge kwa wakati huu ambao sasa hivi unaitwa bwawa la Nyerere, huu mradi hilo eneo waliwahi kusema watawala waliowahi kulitawala ili taifa kwa miaka 1800 wakasema huo mradi ukiwekezwa pale itakuwa ni uti wa mgongo wa nchi yao kutokea Afrika Mashariki kwa wakati ule. Tukawa tunawauliza swali la msingi, Kuna nini ambacho leo wakati ule hawa wanaowatuma nyie kina Zitto, wanaokutuma wewe Mbowe, wanaomtuma Halima Mdee, kuna nini leo wao wakati huo waliona hiyo kuwekeza kwenye mradi wa Stiegler's Gorge, kuwekeza kwenye huu mradi wa bwawa la Nyerere ilikuwa ni uti wa mgongo wa nchi yao kwa wakati huu? Ni nini kimetokea leo Rais John Pombe Magufuli anawekeza kwenye eneo hili, inaonekana ni makosa, haifai, ni uharibifu wa mazingira. Ni nini ambacho kuna siri? Na Watanzania tuwaze aina watu hawa leo kwenye taifa letu hili. Swala kubwa, kwa nini tunatakiwa tunyanyue uchumi wetu? Swala kubwa leo, Mwingereza ananunua umeme bei rahisi kuliko masikini aliyoko Tanzania. Maana yake ni nini? Masikini aliyeko Tanzania anazalisha pamba yake hapa Tanzania. Ukitaka kutengeneza, mtu aliyeko Uingereza akitaka kuja kujenga kiwanda chake hapa Tanzania ili atengeneze nguo inayolingana ubora na inayotengenezwa Uingereza, apate soko la Ulaya na Marekani na kwingine, hawezi kutengeneza hapa Tanzania na akapata masoko Ulaya kwa ubora ule ule kwa sababu ya gharama ya umeme. Leo Rais John Pombe Magufuli amewekeza kwenye umeme zaidi ya megawati 2100. Maana yake ni nini? Maana yake ni ukombozi kwa mkulima wetu. Maana yake mkulima wetu wa pamba, na sasa viwanda vitaanzishwa vingi Tanzania, ajira zitaongezeka, lakini wakulima wetu wanaenda kupata masoko ya mazao yao, na maana yake maisha ya mkulima wa Tanzania yanapanda. Hiki ambacho leo Zitto anapinga ni kwa nini anapinga jambo ambalo ni nyeti kwa taifa letu? Wakati huo huo wanasema tunataka hii nchi, serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki kupeleka nchi kwenye serikali ya viwanda. Ikifanywa mikakati ambayo itatupelekea taifa hili liwe ni taifa la uchumi wa kati, liweze kutengeneza viwanda na viwanda vingi viweze kuvutiwa sehemu mbalimbali duniani kuwekeza hapa Tanzania, wanapinga. Maana yake ni nini? Maana yake wao ajenda yao sio maendeleo ya Tanzania, ajenda yao ni matumbo yao na wao kufika Ikulu kwa namna yoyote, hata kama ni damu ya Mtanzania inamwagika. Leo kwenye mradi huu wa Stiegler's tumewekeza kwenye fedha zetu za ndani, lakini kwenye mradi huu wa Standard Gauge Rail imetengenezwa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro sasa, na ni ujenzi mkubwa na ni fedha nyingi zaidi ya trilioni 7 zinatumika kwenda kule karibia trilioni 600. Ukijumlisha hizo pesa zote ni fedha za ndani. Maana yake ni nini? Maana yake uadilifu wa kifedha na matumizi ndani ya taifa letu na makusanya na matumizi ya rasilimali ya taifa letu umekuwa mkubwa ukilinganisha na nyuma. Maana yake nini? Huko nyuma ilikuwa nchi haina uwezo yenyewe ya kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya kimikakati kama hiyo. Leo usimamizi wa fedha, ufisadi na mambo mengine umekuwa mkubwa na rasilimali zetu zinatumika, ndio maana tumeweza kufanya hivyo. Leo Zitto anaandika kabarua cha kipuuzi kama hiki, maana yake hakina mashiko, hakina mashiko. Tukifika wabunge wa CCM na najua wengi wa Chadema na upinzani watasaini hiyo, tukielezea jinsi ambavyo tumeweza kujenga wenyewe Stiegler's Gorge, tumeweza wenyewe kujenga barabara, tumenunua ndege kwa pesa zetu sisi wenyewe na zinafanyika kazi, tumeweza kucontrol vitu vingine vyote. Leo hizo ni sababu ambazo zitaonyesha demokrasia, lakini vile vile matumizi ya fedha yanatumika vizuri kwenye taifa letu. Kuondoa ujinga ambao ameandika Zitto kwenye barua wake, ameandika kwamba anadhani hizi pesa ambazo zitakuja kusaidia watoto wa kike, kwenye taifa hili, hizi pesa zitatumika kwa manufaa ya kisiasa ya Chama cha Mapinduzi. Leo yeye anahisi kwamba Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikijenga shule 1000 zenye mabweni ya watu ambaye ataakomodate watoto wa kike na kiume, maana yake itaijenga Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo itakosa credit ya kuingia Ikulu. Kwa hiyo kwa manufaa yake ya kuingia tu Ikulu, kwa manufaa yake tu ya kuingia Ikulu, leo anazuia shule kubwa za kisasa zaidi ya 1000 zisijengwe ndani ya taifa hili. Anaandika barua.
Anaandika barua shule zaidi ya 1000 zisijengwe Tanzania, za kisasa kama Kibaha Sekondari niliyoisoma mimi, zisijengwe ndani ya taifa, zenye mabweni ambayo watoto wa kike sasa watalala bwenini, wasipate tena kwenda mtaani kubeba mimba. Anazuia kwa maslahi yake ya kufika Ikulu, hatujui kwa manufaa ya nani. Leo ukitizama watoto wetu hawapati mimba kwa sababu yoyote. Sababu ya kwanza ni umasikini. Ukitafuta sababu inayosababisha watoto kupata mimba ni umasikini. Sababu ya pili, na umasikini huo imepelekea kwamba tuna shule nyingi ambazo ni za dei na watoto wenyewe ni maskini na wanatembea umbali mrefu kufuata shule. Hapo katikati wakitoka shuleni kurudi nyumbani, na hata kitendo cha kukaa nyumbani ndiko anapokutana na maasibu ya kukutana na mimba za utotoni. Lakini umasikini, leo Zitto anapinga Stiegler's Gorge, ambayo Stiegler's Gorge tukipata umeme wa kutosha, maana yake viwanda vitajengwa, ajira zitaongezeka, lakini mazao ya wakulima wetu yataongezeka thamani. Yakiongezeka thamani, maana uchumi kule chini kwa wakulima wetu umeongezeka. Ukiongezeka, maana umasikini utapungua. Umasikini ukipungua, nazo mimba za utoto zinapungua. Zitto tukitaka kufanya mbinu za kupunguza umasikini kule chini, huko amefanya thesis yake, wanatuletea kama hoja bungeni. Sisi wabunge wenye akili zetu tuwasikilize kwamba ni hoja ya kuzuia mradi unaozalisha umeme megawati 2100. Hizo ndio akili za watu kama hao. Lakini leo watoto wetu wanapata mimba kwa sababu ya kukaa nyumbani. Serikali timamu ya Rais John Pombe Magufuli, Rais makini Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu ya uadilifu wake wa matumizi ya ndani, kwa sababu ya kuweza kufanya mambo ya ajabu kwa kutumia fedha za ndani, Benki Kuu wamemfurahia, wameamua kuongeza kwenye juhudi zake. Kila mwezi zaidi ya bilioni 200 zinapelekwa kwa ajili ya shule. Benki Kuu wakafurahia, wakasema wanampa mkopo wa masharti nafuu kabisa ambao utaongeza juhudi zake nzuri ili kupunguza mimba za watoto. Leo Zitto anatokea anapinga tuzijenge katika taifa hili shule 1000 kwa ajili ya watoto wa kike. Leo maana yake ni nini? Kama tutasema shule moja inachukua watoto wa kike 200 bwenini, tuseme 200 kwa sababu itakuwa inachukua 700. Shule moja inachukua watoto 200, mara 1000 ni watoto 200,000 watakuwa wanalala mabwenini kwa huu mkopo peke yake. Leo watoto zaidi ya 2000 ambao wangelala shuleni na watoto zaidi ya 1000, maanake ukijumlisha na wavulana unaweza ukafuata karibia na watoto zaidi ya 8,000 wanalala shuleni ukijumlisha. Leo watoto 4,000 wangeenda kukomboka kwa ajili ya huu mkopo leo wa kike. Leo Zitto anauzuia kwa sababu CCM inaweza ikautumia kisiasa. Na kutumia kisiasa, mwelewe maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukijenga shule 1000, maana yake inawezekana kujenga shule 1000, ina maana tujenge karibia kila wilaya shule 9 9 za bweni. Maanake tukizijenga hizo shule, maanake wananchi hawatakuwa na sababu ya kuiondoa CCM madarakani kwa sababu walichotarajia wanakiona. Sasa Zitto leo ili ACT ije, ina maana watoto wa kike hawa wabaki mtaani wanapata mimba, huku akiwatumia watoto hawa kama ni kigezo kwamba anawatetea. Leo kwenye wilaya zetu unaweza ukakuta kwenye wilaya moja watoto wanaopata mimba kwa mwaka hawafiki hata 50. Alafu leo unakuta kuna watoto zaidi kwenye wilaya moja zaidi ya 2000 ambao wanahitaji kwenda bwenini. Kwenye vurugu za namna ya kutafuta namna ya kusaidia hao wachache 20 au 30 ambao wanapata mimba, unakuja kuzuia kitakachookoa watoto 2000. Hao ndio wapinzani niliokuwa nao nikaamua kuwakimbia. Hao ndio wapinzani tuliokuwa nao ambao hawawezi kuangalia mambo katika upana wake. Lakini leo mimi niseme tumeapa wabunge. Wabunge unawapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na unawapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mojawapo ya maadui zetu waliotajwa vizuri kabisa ni umasikini, ujinga na maradhi. Wametajwa vizuri kabisa, ni maadui ambao ni hatari kuliko kupigana taifa na taifa. Yaani tukiamua kupigana na nchi nyingine kwa mtutu, hawa maadui wa umasikini, maradhi na ujinga ni hatari zaidi na wanaua watu wengi kuliko vita ya kupigana na mituto. Leo Zitto ameapa kwa katiba hiyo, taifa letu liko kwenye vita ya kupigana na maadui muhimu. Yeye anadai anagombana na serikali, anagombana na taifa la Tanzania. Ndio maana ninataka turudi bungeni tujadili sasa maadui wa taifa hili. Tujadili wanaovunja katiba yetu. Tujadili wanaovunja katiba yetu. Tuna maadui kama taifa. Ukipeleka pesa kwa ajili ya watoto wa kike, ujenge shule 1000 kwa ajili ya watoto wa kike, ukimsomesha mwanamke sio tu anapata elimu. Moja, unakuwa umeondoa uadui ujinga. Lakini kumsomesha mwanamke kwenye nyumba, uchumi na afya ya familia hata na uwezo wa akili watoto unaongezeka, kwa sababu lishe ndani ya nyumba itaongezeka. Maana yake tutafika na sisi tutakuwa taifa ambalo lina uwezo wa kuvumbua. Leo tunatumia teknolojia hizi tunazoongea hapa, hakuna mmoja hata teknolojia ambayo tumegundua sisi. Mataifa yenye nguvu hayana nguvu kwa sababu wanamiliki rasilimali, yana ardhi kubwa, yana nguvu kwa sababu wanamiliki siri za kimaumbile, akili kubwa yenye uwezo wa kufikiri katika utupu. Wanagundua, wanatugeuza soko la teknolojia. Leo tunakwenda huko, Zitto anatuzuia. Leo ukimsomesha mtoto wa kike ukamuondoa ujinga, maana yake hata afya yake na bajeti ya afya itapungua. Kwa maana kwamba hata afya yake itakuwa bora na hata atajifungua kwenye wakati mwafaka na ataweza kulea watoto. Leo Zitto ametuzuia. Mimi namuomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, naomba wabunge wenzangu tuanze sasa kudili na hawa maadui wa taifa letu. Nilisema nyuma, nikasema nje ya bunge pale kwamba kuna muhuni mmoja anashikaga ndege zetu, lakini wanasheria wa taifa hili wako nyuma yake. Na ukimfuatilia huyo jamaa anaitwa Stein anayeshikashika ndege zetu leo, ukimfuatilia alikuwa amechukua ardhi yetu, akaondolewa, akaenda Kenya. Alipofika Kenya, akafika sehemu inaitwa Meto, akachukua ardhi ya ushirika ya wafugaji kikihuni, akamaliza, akalipogundulika akanyang'anywa, akaishtaki serikali ya Kenya, akaiba mabilioni ya Kenya. Ndio hela sasa zinatumika na baadhi ya wanasheria wakapata fedha. Ametoka sasa anakamata ndege zetu akishirikiana na watu. Lakini jiulize leo, huko nyuma tulikuwa tunasema utalii katika taifa hili unakuwa haukui kwa sababu hatuna karia zetu binafsi, kwa sababu mataifa yenye ndege zao walikuwa wakichukua watalii Marekani na Uingereza na kwingine, wanawapitisha kwenye mataifa yao, wanawatangazia mambo ambayo yako kwenye mataifa yao. Wakirudi wakishuka Dar es Salaam hawafiki Tanzania na pesa yote, wanatufikishia chenji. Japo kwenye ndege hizo ukiziangalia zikizunguka mahali mbalimbali, zimeandikwa Ngorongoro, zimeandikwa Serengeti, zimeandikwa vivutio vyetu vingi. Wameandika hivyo kwa sababu wanajua Tanzania ndiko ambako kuna vivutio ambao kila mtalii anataka awe amefika. Lakini mwisho wa siku hizi vivutio vyetu vinawaachia bado nchi za wenzetu salio. Leo Jemedari John Pombe Magufuli amenunua ndege, unatoka na wazungu kutoka Ulaya, kutoka China, kutoka sehemu nyingine, wanatua na pesa yote inabaki Tanzania. Zitto na wahuni wenzake wanashirikiana na hawa kina Stein na wengine kuvuruga huo mkakati. Hao ndio aina ya watu tunaoomba sasa bunge tuanze kuwatafakari kwa makini sana. Tutalilinda na ukahapa. Leo tuna maadui wakubwa wa taifa hili ambao wametangazwa kwa maandishi, sisi tunapambana nao, wewe unatuzuia. Tuangalieni usoni kwa usoni kama wanaume, tubishane kwa hoja, tutawashinda na tutawapiga. Nimalizie kwa kusema kwamba taifa hili haliuzi na haliko sokoni. Zitto, kina Maalim Seif, kina Mbowe wamebeba ramani, sijui ni ya kihuni au ya kizushi, wameichukua yenye madini yetu, yenye rasilimali na vivutio vyetu, wanazunguka hii dunia, Wakichangisha hela wakiwaeleza majinsi ya rasilimali za kidunia kwamba wakiingia Ikulu watawapa hiki, watawapa hiki, watawapa hiki. Tunawaambia hakuna Tanzania inayouzwa. Kusanyeni hela za watu, tunawahakikishia Ikulu. Na ni